Kiende kikanuke. Yaani mkinipa dakika chache tu hapa, kuna jambo lingine linaenda kutokea muda sio mrefu.
Okay, sawa. Kwenye ngoma yako hii mpya, kwa nini Joh Makini na isiwe Baba Levo?
Siwezi kufanya collab na Baba Levo.
Kwa sababu
Uwezo wake ni mdogo sana. Amekuwa kwenye sanaa kwa miaka mingi sana, hakuna kitu chochote kile ambacho anaweza akaonyesha amekipata kwenye sanaa. Alafu kwa namna ambavyo game imebadilika, Baba Levo ni msanii wa zamani. Yaani time imemkimbia, yamebakia huko. Mwendo ni speed sana ambayo hawezi. Hayuko kwenye mizania ya kufanya collab na mimi. Kwa hiyo inabidi ajipange sana, arudi huko K-Town people, labda arudi huko kwa ndugu zake ndio anaweza kafanya chochote. Mimi niko kwenye level nyingine kabisa.
Okay.
Oscar, lakini waliopata nafasi ya kusikiliza ule wimbo wanasema kwamba ule utunzi kabisa ukimsikiliza ni kama Baba Levo ndo ameweza kuandika ile ngoma.
Baba Levo hana uwezo wa kuandika ngoma kama hiyo. Na nitakwambia, and I stand to be corrected. Niambie kuna msanii gani mpya amewahi kutoka kwenye nchi hii ndani ya siku moja, msanii mpya akapata views zaidi ya 100,000 on YouTube? Nitajie msanii mpya kabisa kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza ndani ya masaa 24 akawa na views 100,000. Kuna uwezekano mkubwa sana hii ni record ambayo imewekwa na mzee wa Kaliua ndani ya masaa 24 views 100,000 kwa msanii mpya, ndo anasikika kwa mara ya kwanza, na mgongoni kwake hakuna lebo, hakuna msanii yoyote yule ambaye amewekwa kumgongoni, ni yeye mwenyewe, show ya mwanaume mmoja. Nitajia very clear. Ukisema JD anamdate Oscar ni kumkosea adabu kwanza Lady Jaydee, lakini pia ni kumkosea adabu Oscar. Lady Jaydee ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye hayafahamu. Unaelewa vizuri ninachokisema? Sijawahi kuwa na mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano halafu Lady Jaydee sijamwambia, Lady Jaydee sijamshirikisha. Kwa hiyo hebu msimkosee dada, mwekeni dada pembeni. Kuna kazi kubwa sana ameifanya kwenye hii sanaa na kwa heshima kubwa. Moja kati ya wanawake kwenye sanaa ya kiwanda cha Bongo Flava wenye heshima kubwa sana since day one. Kesho kutwa hapa anaenda kutimiza miaka 25 kwenye game, it's not a joke. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni time ambayo tunapaswa kumzungumza Lady Jaydee kwa mambo mengi makubwa na mambo mazuri aliyoyafanya kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, lakini pia kwenye sanaa ya nchi yetu. Ni watu ambao wametambulisha taifa letu nje ya mipaka. Ameshinda tuzo nyingi sana kama kijiji. Ametoa albamu nyingi sana kuliko mwanamke yoyote ambaye amewahi kufanya sanaa ya muziki hapa nchini. Asihusishwe kabisa kabisa na mahusiano yoyote. Is my sister, very good friend of mine. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote na nisimwambie.
Sawa, Oscar, pengine tukimaliza haya mahojiano bila kuiombea Simba tutakuwa tujafanya sawa, kwa sababu wewe ni mwanasoka pia.
Mimi leo nataka mniombee tu. Nataka mniombee tu wimbo mpya wa Oscar
Kwa hiyo mambo ya soka
Mchezo wa fainali
Oscar.
hutaki tena kwani?
kidogo, kuhusu mchezo wa fainali Oscar.
Nasema hivi, kama kuna maombi, achana na Simba. Siombei Simba chochote. Kuna vitu vingi sana positive ukija. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna elimu ya bure ambayo uko mtaani ungeweza kuilipia, lakini ukija BASATA unaipata bure. Kwa hiyo kama haujawahi kuitwa BASATA, wewe bado hujawa msanii.
Okay.
Kwa maana yake hauna mabaya, hauna mazuri. Sasa huko kwenye sanaa unafanya kitu gani? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni habari njema sana baada ya kupata wito wa kuitwa BASATA, nikasema sasa yes, nimeenda kuwa msanii aliyekamilika zaidi.
Hii ni ngoma yako ya kwanza tu unaitwa BASATA. Inaleta picha gani kwenye muziki wako?
Kwamba nimekuja nyumbani, nimetambulika rasmi sasa kwamba kuna msanii mpya, na nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba mimi sio underground. Mimi ni msanii mpya superstar. Unanielewa? Kwa hiyo nimekuja kwenye nimeitwa nyumbani, na kuanzia sasa chochote kile nitakachokifanya lazima kipitie pia kwenye miongozo ya nyumbani, ambako kwenye tafsiri yangu hapa ni BASATA. Kwa hiyo Yaani kama nimeenda kuongeza hasira zaidi za kutoka hapa kiende kikanuke.
Okay.
Yaani mkinipa dakika chache tu hapa, kuna jambo lingine linaenda kutokea muda sio mrefu.
Okay, sawa. Kwenye ngoma yako hii mpya, kwa nini Joh Makini na isiwe Baba Levo?
Siwezi kufanya collab na Baba Levo.
Kwa sababu
Uwezo wake ni mdogo sana. Amekuwa kwenye sanaa kwa miaka mingi sana, hakuna kitu chochote kile ambacho anaweza akaonyesha amekipata kwenye sanaa. Alafu kwa namna ambavyo game imebadilika, Baba Levo ni msanii wa zamani. Yaani time imemkimbia, yeye amebakia huko. Mwendo ni speed sana ambayo hawezi. Hayuko kwenye mizania ya kufanya collab na mimi. Kwa hiyo inabidi ajipange sana, arudi huko K-Town people, labda arudi huko kwa ndugu zake ndio anaweza kafanya chochote. Mimi niko kwenye level nyingine kabisa.
Okay.
Oscar, lakini.